Shalom watu wa Mungu. Leo tutaenda kujifunza somo linasema Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ni moja ya kitabu muhimu sana kukifahamu au kukielewa, hasa kwa nyakati hizi, nyakati za mwisho. Tupo mwaka mpya kabisa 2025. Mungu anataka tujifunze kuhusu nyakati tulizopo, na sasa Mungu anazungumza na sisi kupitia kitabu cha Ufunuo. Sasa kitabu cha Ufunuo ni kimojawapo cha vitabu vya maandiko ya kifunuo, yani apocalyptic literature. Asili yake ni Kiyunani na tafsiri yake ni Ufunuo. Ukisoma Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza utapata hizi habari. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ukisoma pia Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza utaona hizi habari. Kwa neema kubwa inaonekana kwa yeyote yule atakayepata muda wa kuyasikiliza maneno haya ya unabii huu, maana Yesu yu karibu mno kurudi. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Ukisoma Ufunuo ile sura ya kwanza na ule mstari wa tatu utapata hii habari inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Hiyo ni Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa tatu. Kitabu cha Ufunuo kinafunua mambo ambayo pasipo kitabu hiki yasingejulikana. Ufunuo wa Yohana ulitoka kwa Mungu, Kristo Yesu aliyefufuka. Sasa tuweze kujifunza mazingira ya kitabu yalikuwaje. Wakati Wakristo wa wakati ule waliudhiwa na Wayahudi sana, na baadaye serikali ziliwatazama Wakristo kama maadui. Tunaona kuanzia utawala ule wa miaka ya 60, utawala wa 60, utawala uliowatesa sana Wakristo wakati ule ulikuwa ni utawala wa Kirumi kutoka kwa Nero, kama unamkumbuka Augustine Caesar Nero. Na baadaye miaka ya 90 alikuwa ni Domitian. Wakati huu wa pili wa utawala wa Domitiani ndipo Mtume Yohana alikamatwa na kufungwa katika moja ya magereza hatari zaidi duniani kwa wakati huo. Gereza lilikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa kosa la kumhubiri Yesu Kristo na kumtangaza kila mahali. Kama unakumbuka, Paulo yeye alikamatwa kipindi cha Nero, ambapo Paulo alinyongwa katika moja ya magereza hatari zaidi yaliyokuwa Italy Roma kwa wakati huo. Wakati ule serikali ilikuwa na siasa ya kulazimisha ibada ya Kaisari, na matokeo yake Wakristo walifungwa, waliteswa na kuuawa. Ukisoma Ufunuo ile sura ya pili mstari wa 10 hadi wa 13 utapata hizi habari. Lakini Ufunuo ile sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Pia wakati huo manabii wengi wa uongo walianza kuwaambia waumini wao washiriki ibada za mashetani ili kujipatia fedha, ushawishi katika jamii zao na umaarufu. Pia ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 14 na ile Ufunuo 20:21. Kutokana na mkanganyiko wa kisiasa na manabii wa uongo ilipelekea baadhi ya Wakristo kuasi imani yao na wengine walikufa kabisa moyo. Sasa tuone ufafanuzi wa kitabu cha Ufunuo. Hivyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana kilitolewa ili kiwatie moyo wa Kristo, si kwa wakati ule tu, bali hata wa leo hii. Ni kuwatia moyo juu ya adha na mateso watakayokuwa wakiyapitia.
Kwa maana hiyo, upinzani utaendelea kuwepo mpaka pale Mwana wa Adamu atakaporudi, siku ile atapowatofautisha waovu na watakatifu wake, naye ataanzisha wakati mpya wa amani na furaha. Soma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13 hadi ule wa 16, lakini Ufunuo 22 sura ile ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini pia Yohana akipokea maono akiwa gerezani, tunaona kwenye ule Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Baada ya kusalimu makanisa saba yaliyokuwa wapokeaji wa kitabu kwenye Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8, Yohana anaelezea maono yake ya Kristo aliyefufuka na kutukuzwa, ambaye pia ni Bwana wa makanisa yote, kama inavyojitanabaisha vizuri kwenye ile Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 20. Kisha barua saba zinafuata. Kila barua ina salamu ya kwanza ambayo inatoka kwa Yesu Kristo aliyefufuka. Ina maelezo kuhusu hali ya kanisa, ina maonyo, maagizo na ahadi. Ukisoma ile Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu, Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza utapata hizi habari. Lakini Ufunuo sura ya 3 mstari wa 22. Halafu Yohana ana maono mawili. Katika maono ya Yohana yamejikita au yamejitenga katika engo mbili. Katika maono yake ya kwanza, Mwenyezi Mungu anakaa katika kiti chake cha enzi akiabudiwa kama muumbaji. Tunaona kwenye Ufunuo ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Katika maono yake ya pili, mwanakondoo anaonekana akiwa mshindi juu ya mauti, naye anaabudiwa kama mkombozi. Hiyo ni Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14. Baada ya haya tunaona mifululizo mitatu ya hukumu inafuata, kila mmoja ukiwa juu ya msingi wa hesabu kamili ya 7. Katika mfululizo wa kwanza, gombo la maandiko lenye sehemu 7 hufunguliwa sehemu kwa sehemu kwa njia ya kufungua muhuri mmoja kwa kila sehemu. Gombo linapoendelea kufunguliwa, kila sehemu inadhihirisha maono yanayohusika na aina fulani ya mateso na hukumu. Kuna muda wa kungojea kimya kabla ya kufunguliwa kwa muhuri wa mwisho, ambapo maono mengine yanawapa waaminifu uhakika mpya. Haidhuru watapata mateso ya kiasi gani, Mungu atawahifadhi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kundi hili kama unakumbuka, baada ya unyakuo, baada ya rapture, unyakuo ni kipindi ambacho wateule wa Mungu au watakatifu wa Mungu walioko duniani watanyakuliwa kwenda mbinguni. Lakini sasa watakaobakia duniani ina maana watakuwa wanaukosa ule wokovu wa neema. Kile kipindi cha neema kitakuwa kimefungwa. Utabaki last chance, ambapo utakuwa ni wokovu wa damu, kwamba hutauza wala kununua bila kuwa na ile chapa ya mpinga Kristo. Shetani atafunguliwa rasmi. Kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea mfano wake. Ukisoma kwenye Mathayo 24 anaeleza vizuri kwamba ile dhiki haijawahi kutokea kabisa mfano wake na haitatokea. Na kama siku hizo zisingalifupishwa asingaliokoka hata mmoja. Lakini kwa ajili ya wateule wa Mungu siku hizo zitafupishwa, ili kwamba wateule wa Mungu wapate nafasi ya kuweza kuokoka. Kwa hiyo ni nafasi hii ni ya kipekee zaidi kwa wewe kuweza kujitafakari na kuchukua hatua ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu bado tuko kwenye kipindi cha neema. Ni kipindi kizuri. Hichi kipindi kikiisha, tutakuja kuwa na kipindi kigumu zaidi. Kwa hiyo ni vyema, ni afadhali kumkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. Katika mfululizo wa pili wa hukumu, kila mmoja ya maono 7 linatangazwa kwa kupiga baragumu.
Hapa pia kuna muda wa kimya na kungojea kabla ya maono ya saba, ambapo maono mengine yanawahakikishia waaminifu juu ya ushindi wao. Wanaweza kupatwa na adha kali na hata kuuawa kwa ajili ya imani yao, lakini kwa sababu ya ushindi wa Kristo wao pia watashinda. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 11. Kabla ya mfululizo wa tatu wa hukumu, Yohana anapokea maono mengine ili kuonesha matatizo makubwa na ushindi mkuu ambao watu wa Mungu wanaweza kuutazamia. Katika maono mojawapo, joka kubwa jekundu alijaribu kumwangamiza mwanamke na mtoto wake. Soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17 utapata hizi habari. Katika mengine, mnyama anatoka baharini ili ashindane na Mungu na watu wake. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 10. Na katika maono ya tatu, mnyama anatoka katika nchi akisaidiana na mnyama aliyetangulia. Au kusoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 18. Lakini washindi ni watu waliokombolewa, wala si wanyama wale. Kusoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ila watu waovu wataangamizwa. Ufunuo 14:1 hadi 5. Kisha mfululizo wa tatu wa hukumu unafuata ukiwa na malaika saba wanaomimina vikombe vya vitasa saba vya hasira ya Mungu juu ya ulimwengu wa maasi. Kusoma Ufunuo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 16 na ile Ufunuo 21. Kupinduliwa kwa maasi yote ya kibinadamu kunaonyeshwa katika mfano wa kuangamizwa kwa Kaaba. Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 18. Na kwa kuteketezwa kwa Babeli, hiyo inapatikana kwenye Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 19. Ushindi wa Mungu na watu wake unaonyeshwa kwa mifano ya sherehe ya harusi, utawala wa ushindi wa Yesu Kristo, kuteswa kwa shetani na hukumu kuu ya mwisho. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 20. Tunaona habari za farasi wanne, ni habari maarufu sana kwenye hichi kitabu cha Ufunuo. Tunaona farasi wa kwanza alikuwa ni wa kijivu ambaye alimaanisha kifo au mauti na kuzimu. Hiyo ndio ilikuwa ni maana ya farasi wa kijivu. Yeye aliyekuwa amempanda farasi huyu jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 8. Lakini farasi wa pili alikuwa ni mweupe ambaye alimaanisha taji la ushindi. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 2. Farasi wa tatu alikuwa ni mweusi ambaye alimaanisha mizani. Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Hiyo ukisoma Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5 utapata hizi habari. Na farasi wa nne ni mwekundu ambaye yeye alikuwa anamaanisha kuondoa amani. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Ukisoma Ufunuo sura ya 6 mstari wa 4 utapata hizi habari. Mwishoni, Yohana ana maono ya mbingu mpya na dunia mpya ambayo Mungu ataishi pamoja na watu wake katika kanuni mpya ya uzima. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza. Kwa kutazama mambo ya wokovu na hukumu yanayoonekana usoni, kitabu kinawahimiza Wakristo wawe waaminifu kwa Mungu na kuwahimiza wengine wapokee neema ya Mungu maadamu inapatikana. Neema ya Mungu sasa hivi bado inapatikana, lakini pia nitafika stage kama nilivyosema hapo awali kwamba hichi kipindi cha neema kitakuwa hakipo tena, kitaingia kipindi kingine au msimu mwingine ambao utakuwa ni mgumu zaidi. Hichi kipindi cha neema tunacho, tunapaswa tukitumie kama inavyojitanabaisha vizuri kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 6 hadi wa 21. Naomba tumalize na mstari huu wa Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 10. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anakuja kumlipa kila mtu ujira kama kazi yake ilivyo. Swali, je, kazi yako ni ipi ambayo kwayo Yesu atakapokuja kukulipa ujira atakukuta unaifanya au umeifanya kwa uaminifu? Swali la pili, kama kazi hiyo unayo na umeanza kuifanya, je, unaifanya kwa uaminifu? Kama hauna, kwa maana bado hujajitambua, utakuwa na jibu gani mbele za Mungu? Swali la tatu, je, unamsujudia Mungu? Kipo kitabu kinaitwa Usiogope. Ni kitabu kizuri sana, ni kitabu ambacho kimewafungua watu wengi sana. Nimepata feedback tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wamekisoma hichi kitabu kwamba kimeweza kuwabariki sana, na ni kitabu kizuri na kweli kinaweza kikakutoa sehemu moja kikakupeleka sehemu nyingine. Kitabu hichi kinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 tu, tena bila kutuma nauli wala hela ya kutolea. Piga simu kwenye namba inayopita hapo chini ya screen yako hapo kuna hizo namba zinapita, nipigie nasi tutawasiliana na utakipata kitabu na kala zozote unazozitaka zinapatikana. Shalom, shalom.